Je, kuna tukio lolote kwenye tasnia labda lisha kuhuzunisha au kukusikitisha ama pengine la kukufurahisha ambacho ni ukikumbuka hivi unasema that's right?
Matukio ni mengi, matukio ni mengi yashatokea kwenye tasnia, yanatuhuzunisha, yanatupa furaha. Kuna wakati yani hivyo, yani kuna saa tunapata huzuni, na huzuni inatokea kwa sababu gani? Kuna mtu anaweza akakuona, si ndio? Hiyo siku umeamua tu, au sio bana? Ah, kwani nisinunue tu samaki? Ukapaki gari pembeni, tena ukapaki mbali tu, kwa sababu parking pengine zimekosekana. Ukaja unatembea kwa miguu, ukanunua samaki pale. Mtu anakufuatilia unaenda wapi, unatumia usafiri gani. Asa anapokufuatilia yeye, uwezo wako wa kufuatilia unaishia sehemu fulani. Wakati unaenda zako kuchukua chuma utembee, nyuma anabaki maneno. Au wakati umeenda kuna samaki pale, wanaanza zile, ah, sasa ni gani ununua samaki? Fanya sasa nifanyeje? Kwa hiyo mimi sitakiwi kula. Sasa vitu vinakuwa vinahuzunisha, ni vitu vya kuhuzunisha, au sio bana? Bana, huyu ni shabiki, lakini sasa anakosea kununua samaki, anakosea kuemea, anakosea, sasa nifanyeje? Au sio bana? Nimetoka zangu safari zangu huko, nimepanda pantoni. Unataka nipande nini? Helikopta au nipande nini? Ukipanda pantoni tatizo. Msanii gani anapanda pantoni? Sasa nipande nini nivuke hapa? Ah, mambo yanahuzunisha. Au sio bana? Sisi ni wasanii, tunafanya kazi, tunawaelimisha, tunakosoa, tunawaburudisha. Lakini kuna wakati fulani wanakuwa wanatupa vyeo vingine vinazidi sasa paka kitu kinapitiliza. Si ndio bana? Yaani vinazidi paka kitu kinapitiliza. Hautakiwi ukapanda pantoni. Si ndio? Nipande nini sasa hii nivuke hapa? Helikopta? Ah, basi kuna helikopta za kulipia au za kupandisha gari nivuke na mimi nivuke? Haiwezekani. Kwa mtu anakuta anakusingizia tu. Mshabiki anakuangalia ununue gari lingine. Mshabiki anakuambia wewe nunua gari. Yaani mshabiki anaforce ununue gari lingine. Sasa uwezo kununua gari mimi sina kwa sasa hivi, au pengine na vitu vangu nafanya lakini na mpango nitanunua gari, lakini sio kwa sasa. Vitu vinahuzunisha. Umeona? Na usipofanya anavyotaka yeye, ni vitu vinahuzunisha. Usipofanya yeye anaongea, anafanyaje, anafanyaje. Lakini sio kwamba eti ni washabiki wanakupenda, wanafanyaje, lakini sasa kuna sometimes wanakuwa ile inazidi, si ndio? Yaani love inazidi, inakwenda kabisa juu mpaka mtu anaweza akaongea hata kitu kingine, hata akakutukana wewe msanii, kwa sababu wewe hujafanya kama anavyotaka yeye. Lakini wajue hii ni game, hii game inatakiwa utumie akili, au sio bana? Utumie ubunifu, kuna vitu vingi vya kufanya ili niendelee kuwa na washabiki wangu nisiwaache, lakini wajue mimi nawapenda pia, si ndio? Na mshabiki wangu akasema badilisha gari, napenda nibadilishe gari, na nakubali kabisa, anakubali kwamba badilisha gari zekani bwana, anaumia. Sasa gari naibadilishaje, si ndio? Naweza kubadilisha gari ndio leo, lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa nifanye. Pengine najenga hujui, pengine nafanyaje hujui, au sio bana? Kwa kuna vitu ambavyo vinahuzunisha na kuna vitu vinafurahisha kwenye tasnia yetu. Yes.